Naitwa Asha Idi, ni afisa ushirika, kaimu afisa ushirika wilaya Mbozi. Migogoro iko mingi, lakini migogoro mikubwa sana ni ya pembejeo, ukopeshaji wa pembejeo kwa wanachama. Na mara nyingi wakulima wakikopeshwa huwa wanatorosha kahawa kupeleka sehemu nyingine ambapo hawana madeni. Kinachotokea ni kwamba kwa sababu tayari ameshakimbia na hana deni sehemu fulani, huku anasababishia hasara kwenye chama kile ambacho alishakopa tayari. Kwa hiyo tunawasisitiza vyama kwamba ni bora wakajenga mtaji wa kuwa na hisa ambazo zitawasababisha kuwa na mfuko wa pembejeo, waweze kukopeshana wao kwa wao kwa wale wanachama hai na waliokidhi vigezo vya kuwa na hisa kamili. Asikopeshwe mtu yoyote yule ambaye hana kigezo. Lakini pia na migogoro mingine tunaendelea kuwapa elimu ya ushirika, taratibu na kanuni za ushirika jinsi zinavyotaka, ili waweze kuendana na utaratibu. Tunaamini kwamba kila mmoja akitaka kufuata utaratibu anaweza kuepuka kwenye migogoro. Wadau wote wanaohusu mambo ya ushirika ndio waliolengwa kwenye hili swala, na karibia asilimia kubwa ya wote ambao tuliwalika wamefika, na wale ambao pia hawakufika wametuma uwakilishi au wameomba ruhusa kwamba sitaweza kufika kwa sababu ya 1, 2, 3. Kwa hiyo wale tuliowategemea wamefika. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kufanyika kwa jukwaa hili la wadau wa ushirika kwa upande wa Mbozi, na sasa kwenye vyama vya kahawa hatukuwahi kufanya kabla, na tumeona matokeo chanya ambayo pengine mwakani pia linaweza likafanyika kwa kushirikiana na wadau.
Mimi naitwa ndugu Alex Mwaitambela, ni mwakilishi katika Umoja AMCOS. Kutokana na kwamba kwa sababu sasa watu wenyewe kwa vyama vya msingi hivi, kipindi cha miaka mitatu iliyopita nyuma kulikuwa bado watu hawajaamini. Sasa hilo ilikuwa imechangia zamani kutokana na ule mfumo wa soko huria ndio leta matatizo. Hasa tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vya msingi kukawa na uaminifu kawa ni mdogo. Mwingine anasemaje hapa watatuibia, itarudi kama zamani, au watatuibia watu ungerudi wale wale wa zamani. Lakini baada ya kuanzia mwaka jana ilikuja ni vizuri kwa kweli, kipato kimekwenda, hata mauzaji ya kahawa ilikuwa imeuza vizuri. Kwa mfano kama sisi mmoja wapo katika kwenye chama chetu cha msingi tumeuza kwa bei nzuri, tumewalipa wakulima kwa heri nzuri, kwamba kwa kilo moja tumeuza karibu shilingi 6,150.